Iko wapi?
Changamoto ya mziki wa Injili nafikiri ni ina upana wake. Cha kwanza naona katika nyanja mbili kuu. Tuna sisi waimbaji wa mziki wa Injili tuna changamoto wengi. Ukiuliza cha kwanza ambacho mtu hatopepesa macho iko kwenye maandalizi, yani gharama za nini za kazi, lakini ukilinganisha na unapata nini, yani baada ya kugharamia kazi yako nzuri, okay, nini kinakuja ambacho na unapata kutoka kwenye kile ulichogharamia. Nafikiri hiyo ni changamoto, lakini pia kwa wapo wenzangu nao hata mimi mwenyewe muda mwingine tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini ile hela inakuwa sometime haitoshi. Lakini na imani kwa mimi naona changamoto kubwa ni kwamba ninao uwezo wa kufanya kazi kubwa, lakini return, yani nini kinarudi kutoka baada ya kazi, hapo kidogo ndo kuna changamoto kwamba. Lakini ya pili ambayo naiona ni changamoto ya jumla ambayo wote pia tunaiona ni umakini, hasa kwa sisi waimbaji wa Injili. Sasa hivi tumekuwa na, unajua mziki wa Injili uzuri wake tumesema, si wewe umezungumzia pale mwanzo wa wokovu, lakini nina imani kwamba si vibaya pia mtu akaanza kumtumikia Mungu. Ili mtu sio lazima useme nimeokoka ndo kamtumikia Mungu. Kuna watu wameanza sasa hivi wanamtumikia Mungu alafu ukimuuliza unaabudu wapi? Hana anapoabudu. Hilo nao ni tatizo. Changamoto nyingine, tuna waimbaji ambao hawajaokoka vizuri. Sasa hao wana shida nyingine ya kuja kuingia kwenye mziki wa Injili kienyeji kienyeji. Kwa hiyo hiyo nao ni changamoto. Lakini tatu na mwisho nafikiri ni jinsia ya kike na ya kiume kwa pamoja. Kuna challenge ya mahusiano ndani ya gospel. Kwa hiyo mtu unatakiwa unapoingia kwenye mziki wa Injili ujipange kwamba kuna changamoto ya mahusiano, hasa hasa kwenye, yani hili ndio inaweza kuwa jaribu kubwa kwa waimbaji wengi kwamba wajichunge sana kwenye eneo hili la mahusiano. Mtu awe makini kwenye eneo la mahusiano, ndiko watu ambako wanamjua Mungu alafu anajikuta tena anapoteza ule utukufu.
Na swali moja ambalo nimeuliza waimbaji wengi sana wa mziki wa Injili na sijapata jibu zuri kabisa. Hili nalileta tena kwako leo. Nimefanya interviews na wasanii wengi sana, waimbaji wengi wa mziki wa Injili. Hivi mtu akikualika, akikuhitaji wewe uende labda mtumishi wa Mungu, mchungaji, kuna kongamano, mtu anataka wewe uende ukafanye naye kazi. Misingi yako wewe ni ipi? Utaenda kufanya kazi for free kwa sababu ni kazi ya Mungu, au kuna misingi ambayo unatakiwa, kuna sheria zako ambazo unatakiwa zifuate kwamba mimi kwa kongamano au kwa kuja kutoa huduma hapo kwenye kanisa lako kwenye kongamano ya utanilipa kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Hii kwako wewe imekaaje?
Asante sana. Nafikiri.